Siku zenda kama chizi peke yangu njiani naongea, hiyo yote sababu yako Anita kilio.
Pokea.
Jefu la majirani mtaani wanakuulizia, sina la kuwajibu nabaki kama chizi najililia. Walinambia nikuache wewe ili mimi niishi mwenyewe, masikio nikaziba, vipi niishi bila wewe? Ah. Wakasema utonithamini wala ya kuningia akilini, usikita wakapiga chua wendo maishani. Anita umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama, sijiwezi mtoto wa kitanga kwako tabani.
Wametisha sana aisee.
Anita ilikuwa ina verse mbili na hiyo ndio verse ilikuwa ya kufungia, lakini baadaye nikamshauri bro, nikamwambia bro, lakini hapa mimi kama sister ningempata tungefanya kitu kikubwa kizuri. Gardner akasema na mimi nilikuwa nasikia hivyo hivyo. Jamaa alikuwa anapenda mziki. Kwa hiyo nilivyomchomekea Kapteni akaniambia na mimi nilikuwa nasikia kabisa hapa pana.
Eh. Ingia mle mle.
Hapa akipatikana binti hapa. Eh? Kwa hiyo bana JD kweli tukamuomba na kwa heshima kubwa ya JD akapokea vizuri. Na siku ya pili nafikiri tulifanya usiku 41 Record pale kwa Dunga, 41 pale.
Nenda studio kwa Dunga, sio?
Kwa hiyo tulilifanikisha bila hatujatumia nguvu nyingi sana sana, tulitumia zilikuwa ni hekima tu nyingi, na kwa sababu ni jambo zuri, jambo la kimaendeleo, kwa hiyo halikuleta shida kubwa. Kwa hiyo niseme asante Gardner G Habash, kwa hiyo sign, asante na sister wangu Lady JD kwa hiki ambacho alikifanya.
Sawa sawa. Nikifanya.
Yes.
Yes, hapo hapo tukirudi kuna stori za wewe kuwa na beef na Jide baada ya hapo. Mara sijui umeingia mitini na pesa, mara ikatokea nini? Nini kilijiri kati yenu?